Mambo, mko poa? Mmeshindaje? Habari za mchana? Wameshiba, wamechoka. Ngoja niwasumbue tu hapa. Nimekuja kuwasumbua, mwache kulala lala ovyo. Mambo, nimekuja kuwasumbua. Mko poa? Mko poa? Naona nyama hii jamani, naona nyama ilivyojazia hii jamani, ona wanavyohema, utafikiri wana kiu, hawajanywa maji sijui. Chicken wangu uko wapi? Go away chicken uko wapi? Go away chicken. Go away chicken uko wapi? Ha. Simuoni. Ah, yule kajibana kule ukutani. Go away chicken mzima. Kajibana ukutani kabisa kule. Hey. Nimekuja tu kuwaona hapa mara moja nione wanaendeleaje. Wako vizuri. Hawana shida. Unaweza kuona mlango uko wazi. Ngoja niwaonyeshe kutoka huku. Unaona eh? Nikitoka huko ninakotoka mlango ndio uko wazi hivi. Huu mlango una kazi kubwa sana. Yaani wanapata good ventilation kutoka hapa nje. Unaona humu ndani yani hakuna harufu. Unaweza hata ukakaa chini ukala hapa, ukanywa soda yako hapa, au ukanywa ka Grand Malta kako hapa na ka Alta wine bila shida. Kakashuka shuka tu. So wanapata hewa ya kutosha. Madirisha ndo kama mnavyoyaona yako wazi, nimeweka tu wavu, ule wavu wa neti ule. Unaona yale pale mapepe ya mpunga yale, unaona wametulia. Ndio wanatakiwa wapate muda wa kupumzika hivi ili wajenge mwili, sio wanakula masaa yote. Hem, nitoe mimi beseni langu, nilikuwa nawasumbua tu. Wasikilizieni tu vizuri, wameshiba, hawana hata stress. Mnaona hiki chumba kinazidi kupungua ukubwa. Na wasubiri wale jamaa ambao walinitumia broiler 500 na wale Sasso 145. Na wasubiri niongee nao, na wasubiri kwenye grupu niongee nao, nimalizane nao. Sasa naona na wenyewe wamekaa kimya, na mimi nitakaa kimya. Niliwapa kazi ya kufanya, wafanye ili tufanye kazi. Unaona bwana, mambo yanaenda vizuri kabisa. Mungu ni mwema. Nikitokea hapa nje, ninapoingia, unaona keji nimezitofautisha kwa staili hii. Ehe. Hii ndio ina maji, yakipungua maji tunawajazia. Kwa hiyo ninapoenda hivi, kulia kwangu kuna Sasso na kushoto kwangu, na ninaingia na ndala na viatu, sina nisikia. Hakuna shida. Tunahudumia tukiwa huku nje, wala hatuingii huko ndani. Hatuna haja ya kuwapa stress huko ndani. Unaona bwana? Huku namna hiyo atapataje magonjwa ovyo ovyo? Hawezi kupata magonjwa sababu wewe hauingii humo ndani. Ila hawa changamoto ya hawa sasa saizi wanaruka wanatoka mpaka nje. Na wakitoka nje sisi tunawaacha tu. Baadaye wanaingia. Wanaruka, wanaruka kabisa. Wanatoka hadi nje. Mpaka wiki ijayo hii keji tutaiongeza hii. Ya, mpaka wiki ijayo tutaiongeza. Mpaka tutakapoingiza broiler wengine, inawezekana tutawaachia hawa chumba kizima hiki. Sasa tukiwaachia chumba kizima, Tutatenga vyombo, tutaviweka upande mmoja, tutafunga keji upande mmoja, ili kwamba tusiwe tunaingia ndani, vyombo vyote vikae mwanzoni tu, tusiwe tunaingia ndani tukawaletea shida. Hawa wataenda tu zero death kama kawaida yetu, hatuna stress wenyewe, tunajidai tu. Hii hela hii, hii hapa hela hii, yaani hii hela ya leo leo hii, naiona hii, hii hela hii. Nawapenda jamani, nawahamasisha tusiogope kufuga, wala sio vita, wala sio kazi ngumu. Usisikilize makelele ya watu hayo, hamna hata shida. We fuga bwana.